David mimi ni familia sana. Kwa namna moja nyingine tukisema tusipoheshimu na kushukuru mchango wake, kila mtu ana mchango katika sehemu fulani. Nilifanya nyimbo moja ile ya Number One Remix, lakini kiukweli ilileta mchango mkubwa. Kwa hiyo leo mtu kitaka kutengeneza nyimbo tunashindwa kumtambua naye kwa namna moja nyingine ana mchango. Japokuwa inataka sasa juhudi, inataka umejipangaje mwenyewe, kwa sababu sote nyimbo alifanya ilifika vizuri. Lakini kwa namna moja nyingine ushiriki wake ulisaidia pia, lazima tushukuru. Sasa ikifika katika collab, unajua mimi kuna kitu nakisemaga ambacho unajua kitu watu wakipinga, lazima ukubaliane na ukweli. Yaani watu wanakataga ukweli. Ukikubaliana na ukweli, ukijitambua, sisi vitabu vinasema mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Either iwe ndogo, either iwe kubwa. Ukiwa hiyo kama nafasi yangu kiukweli, mimi sehemu yangu ina nikachokoza vitu nisivyoviweza. Ukijua umefuzu. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wanataka kwenda na trend za kwenye social media. Unafanya kafanya kitu fulani, wewe ufanye moja fanya. Lazima ujipange shida. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale tu. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda East. Fika Tanzania nikasema nataka East Africa nzima, nikatengeneza mkakati wa East Africa nzima. Kwa bahati mbaya wasanii wa Tanzania sisi tuna bahati tunapotoa nyimbo zikahit East Africa na Central. Kwenda Afrika nataka juhudi. So wakati kipindi kile kina Davido kina nani wanaenda Afrika, ilibidi nitumie nguvu za mikakati ya ziada kuhakikisha naenda Afrika nzima. Mimi sasa hivi nilipeleka Afrika nchi yote nafanya show kwenye uwanja, sio club show. Uwanja. Na ndio maana juzi nimetoka East Africa kupiga viwanja, nipo namba 3 namba 4 kuliko wasanii wengine pia kwa Afrika. Kwa hiyo tulifanya mkakati na mshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilicho support, sio nani. Kwa sababu peke sasa hivi naangalia si nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama umepindua fulani, nilikaribisha yule. Sio zili mkuu nilikuwa naye, na unajua hivyo. Ulipeke nchi popote. Unajua mimi sifanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako anajua ukubwa, lakini kwa namna wanataka kuanda estimate. Hiyo ipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija labda sitaki nataka kiasi hichi, nataka si. Yaani hivyo tu show pia ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Kwa katikati nilikuwa naona nikisema lazima nisafiri na jeti. Hadi si effort. Kama unaona unataka kuchukua jeti siji shehe utakula. Yaani hela kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Dangote nitakuja nikikufuata kuomba hela kula si utanipa shehe. Kwa hiyo maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza. Ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama niko Tanzania najaza kiwanja. Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza waliotangulia walikuwa na haki kututangulia kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unayoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika. Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani wanajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka jana tunatengeneza njia kwenda duniani. Mtu akikuash, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Ambia wewe nenda kafanye, wewe si Tanzania pia. Hebu nenda kafanye wewe. Lazima upange mikakati shi. Uingereza, it's not like this, okay, tunapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye arena DC, watu 20. Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plani za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plani tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni huko duniani. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati hukusaidii. Sina elewa. Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Julai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki muziki ilikuwa mpaka uimbe Kizungu ndio nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohit duniani ni nyimbo ambazo kutoka South Africa. Utaona Mike, utaona Sharamu sasa hivi, utaona Tyla Water. Wenzetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi wa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha shehe. Usifikirie tunataka kwenda duniani tu kuna kinyimbo chako kwa hapana.
Lazima uwe mkakati, unataka fedha, unataka kutengeneza network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Kama mtu hataki kusupport sisi, mara nyingi hatumlazimishaji. Ndio maana sisi tutoa nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi ndio tuagiza. Kiangalia mwaka jana tumetoa nyimbo. Kila nyimbo sisi tulitoa zinakuwa zina mkakati. Mkakati wa nyimbo ya Shu ilikuwa ni mkakati international tu. Kiangalia clip ya Shu hata juzi watu wazungu wa nani, yani ilikuwa ipo hivyo. Wakati naitoa Shu, watu wengine hawakuelewa, wanataka nyimbo za maneno ya Tanzania, uongelee nani, wewe uongelee ma ex, watukane watu, ufanyie wachambe. Hata nyimbo ya ukiachamba huko hakuelewi lugha yako. Lazima utengeneze vibes ambazo mtu ataelewa au utumie lugha iliyokuwa mtu ataelewa. Afanya Shu ukiangalia namba zake Shu na miezi 8 nadhani. Lakini Spotify inaenda sasa hivi inakaribia milioni 9 nadhani. 9 sasa hivi na 9 point something. Ila miezi 8. Na tulipochukua tulianza kutrendisha dance tu. Hata wakasema sasa dance na nini? Nyimbo gani? Nyimbo gani? Lakini mkakati, strategies. Kuna maana wenzetu wakati sisi tunapambania Afrika, wao walipambania dunia. Sisi tumepambania dunia kuanzia mwaka juzi mwishoni na mwaka huu. Na mara nyingi ukifanya vitu mtu anakuwa haelewi, unakuta na comment tofauti tofauti, huwa anasema hivi kwa sababu watu wana shauku pia nao, hawezi kuwalaumu wanapokuwa wanaulizia, lakini lazima wajue nafasi waliokuwa nayo wa West na West Africa ni mbili tofauti. Cha kwanza, ukiona show zinafanyika kule, asilimia 80 70 wanaoingia kwanza wa West hadi wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani, kesho yangu hayupo, bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndio waje kwenye show. Wale ndugu zetu, ndugu zao kwanza wapo kule. Kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika ya asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inafuata sasa ndio viramba sasa. Mara wameingia nchi nyingine kwa show sasa. West Africa tumeingia nani. Kwa hiyo sisi lazima tujue tuna kazi ngumu kwa sababu watu wetu West Africa hawako wengi sana. Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi mtazameni, tunaamini mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi hesabieni viwanja vyangu tunakufanya. Hesabieni arena zangu tunazofanya. Mimi siongee sana, nishakuwa kuongea. Mimi nafanya matukio. Mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa. Alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana changu. Ila napanga strategy. Watu kwa kiongea, kwa nini sijibizani nao? Mimi napanga naleta matokeo. Ndio maana Afrika ukiangalia, angalia hasa watu proud kama sisi Tanzania. Sio kila msanii wa Afrika anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, sio tena mimi nchi gani Afrika. Yaani mpekee. Sasa hivi kama sio Suri mimi natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tunafanya show Dubai uwanja show. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua, watu Dubai wanapaota wenyewe. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tuko katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa kusupport sio tu mimi peke yangu, wasupport wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo zisikia, mikakati nilisikia. Sasa mtu kama Rayvanny, unaona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya kwa nchi yetu sisi, watu wetu wengi hawako nje. Kwa unapoenda Tanzania lazima ujipendekeze kwa wale kwa kule. Kumbuka sio mataifa yako. Wenzetu wakifika kwa wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wako katika decision making hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda. Ila mwaka huu hatua tunazifika. Hata kama tukifika wenzetu watakuwa kwenye 100, sisi tuko kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika shida.